Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila ya kupoteza muda wala wakati, mada yangu inasema, je, Ramadhan ni mchana tu? Je, Ramadhan ni mchana tu? Huenda baadhi yetu tunaamini ya kuwa Ramadhan ni mchana tu, lakini leo ningelipenda kuwafungua baadhi ya wanaoamini ya kuwa Ramadhan ni mchana tu na wala si usiku. Siku katika Uislamu huanza wakati gani? Pamoja na ikhtilafu iliyokuwepo ya maulama, lakini kauli ambayo ameieleza Ulislam Ibn Taymiyyah ni kwamba siku huanza mara baada ya jua kuzama. Nini maana yake? Maana yake siku ni masaa 24. Ikiwa siku ni masaa 24, Ramadhan ni mchana na usiku. Niulize swali, Waislamu huwa tunatarajia kutafuta mwandamo wa mwezi mchana au usiku? Usiku. Tutakapouona mwezi tayari umekwisha andama, usiku ule huwa tayari tunaanza kusali ibada maalum isiyopatikana ila ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni ibada gani? Salatu tarawih. Hii ikijulisha jambo hujulisha ya kuwa Ramadhan ni usiku na mchana, na ndiyo maana mwezi huandama usiku, na pindi unapoandama tu tunaanza na ibada maalum inayopatikana ndani ya Ramadhan, salatu tarawih au salatu alqiyam. Hii au huu ni ushahidi wa kwanza unaotupa picha kamili ya kuwa Ramadhan si mchana tu, bali ni mchana na usiku. Ayuhuma afdal, ni muda gani, wakati gani ulio bora zaidi kati ya mchana wa Ramadhan na usiku wa Ramadhan? Maulama wako waliosema mchana wa Ramadhan naharuhu afdalu bi'tibari siyamihi, mchana wa Ramadhan ni bora kuliko usiku wake kwa sababu ya ibada yenyewe ya funga kupatikana ndani ya mchana. Na wakasema walailuhu afdalu bi'tibari qiyamihi, na usiku wake ni bora kuliko mchana wake kwa sababu ya kupatikana kwa ibada ya kisimamo. Ramadhan, ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameigawa katika time kuu mbili, mchana na usiku. Akatuambia katika hadith iliyo sahihi kabisa, man sama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga Ramadhan, atakayefunga mchana wa Ramadhan kwa imani kamili na kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah jalla fi ulah, Huyo Allah atamfutia madhambi yake yaliyokwisha tangulia. Huu ni mchana. Ukija usiku utaona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man qama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayesimama usiku wa Ramadhan katika kumwabudia Allah jalla fi ulah na kwa kumwamini Allah ukweli wa kumwamini na kutarajia malipo kutoka kwake, naye pia ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, hufutiwa husamehewa yale yaliyokwisha tangulia katika madhambi yake. Idhan Ramadhan siyamun wa qiyam. Ramadhan, ndugu zangu, ni funga na kisimamo. Funga hupatikana mchana wake na kisimamo hupatikana usiku wake. Maulama wameikhtilafiana juu ya usiku na mchana ni upi wakati wenye fadhila. Sitaki kuingia ndani ya ikhtilafu hizo, bali mimi leo nikupe siri ya Allah iliyokuwemo ndani ya usiku. Yani siri ya usiku, utukufu wa usiku, fadhila ya usiku, ili wale wanaoona usiku ndio fursa nzuri ya kumuasi Allah na mchana wanaogopa kwa sababu kuna ibada ya funga, na wanaamini Ramadhan ni mchana na wala si usiku. Ulamaul Quran wanasema Allah ameutaja usiku ndani ya Quran mara 92 na ameitaja mchana ndani ya Quran mara 57. Walidhalika Allah amepata kuwapia usiku kama alivyouapia mchana. Aya ziko nyingi: wallaili idha adbar, wallaili idha as'asa, wallaili wama wasaq, wallaili idha yasr. Hii ikijulisha kitu hujulisha usiku una utukufu wake kama ambavyo mchana pia alivyopata kuwa pia. Ulamaul aqida wat tauhid wanatuambia al-azimu la yuqsimu illa bi'azim, Allah ambaye ni mtukufu siku zote haapi hovyo, na akiapa huapa kwa jambo ambalo ni adhim na ni jambo ambalo tukufu sana. Sikiliza sasa wewe ndugu yangu ambaye mchana wa Ramadhan unajizuia na madhambi yote, unajizuia na makosa yote, unajizuia na machafu yote. Ukishafungua kinywa chako mambo yako yote kama kawa. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyouzungumzia utukufu unaopatikana katika usiku wa Ramadhan katika Sahihu Tirmidhi kwa nambari 682 na katika Sahihu ya Ibni Majah kwa nambari 1642 min hadithi Sayyidina Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sikilizeni vijana wenzangu, sikilizeni mabarobaro, sikilizeni masharobaro, sikilizeni mahensamboi wa Mombasa na wa Dar es Salaam na jiji la gharama. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kana awwalu laylatin min shahri Ramadan, pindi ambapo utakapokuwa tu usiku wa kwanza wa Ramadhan, pindi ambapo usiku wa kwanza kabisa wa Ramadhan utakapoingia tu, mwezi umekwisha andama, usiku wa kwanza wa Ramadhan, Allah analeta neema hizi zifuatazo. Neema ya kwanza, Fidati shayatin, mashaitani wote hufungwa mnyororo mwezi mzima. Subhanallah. Leo unaona Muislamu anamuasi Allah jalla fi ulah ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili hali yule sahiba wake, yule iblisi wake, yule shaitan anayemshawishi na kumzongazonga kumuasi Allah na kumsukuma katika maasi na kumpambia maasi, amekwisha fungwa pingu ya Allah, amekwisha fungwa na minyororo ya Allah. Lakini mtu yuko vile vile na ushetani wake na maasi yake na maovu yake ndani ya usiku wa Ramadhan, tena akiamini maskini wa Mungu, Ramadhan ni mchana na wala si usiku. Kwa nini baadhi yetu tunaendeleza maasi usiku wa Ramadhan ili hali wale mashaitani wamekwisha fungwa? Al-Imamu Sanadi katika hashia yake ala Sunani Nasai anatuambia ya kuwa mambo yanayomfanya mwanadamu amuasi Allah, amkosee Allah, afanye madhambi, mosi ni shaitani, lakini pili ni kwa nini baadhi yetu tunaendelea kumasi Allah jalla fi ulah hata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndani ya usiku, mtu baada ya kufungua kinywa tu, wavutaji wa fegi kama kawa wanaendelea kupiga fegi zao, walaji wa mirungi kama kawa wanakula miraa yao, wazinifu wanaanza kuchati na wazinifu wenzao, mwenye kuangalia harama anaangalia ndani ya usiku wa Ramadhan. Kwa nini? Ili hali shaitan anayemshawishi mwana wa Adam amekwisha fungwa. Al-Imamu Sanadi katika hashia yake ala Sunan An-Nasai anasema miongoni mwa vitu vinavyompelekea mwanadamu kumasi Allah, shaitan mosi, yani ni wa kwanza, na wa pili ni nafsi ya mtu. Walidhalika akasema shaitan si peke yake anayempelekea mwanadamu kuchuma madhambi, na ingelikuwa ni shaitan peke yake ndiye anayempelekea mtu kuchuma madhambi, shaitan naye angewekewa shaitani mwenzake wa kumpeleka katika makosa. Sasa kishawishi kikuu, shaitan amekwisha pigwa minyororo ya Allah jalla fi ulah. Kitu gani kinachomfanya mwanadamu anaendelea kumuasi Allah? Al-Imamu Sanadi anasema shararatu nafsi wa khubthuha. Ukimwona mwanadamu anamuasi Allah hadi ndani ya Ramadhan, hadi ndani ya usiku wa Ramadhan, huyo ana mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, nafsi yake ina shari kubwa sana. Jambo la pili, nafsi yake ni khabithi sana. Naam, sikiliza sasa bishara ya Bwana Mtume Muhammad, idha kana awwalu lailatin min shahri ramadana, usiku wa kwanza wa Ramadhan utakapoingia tu, angalia neema za Allah juu yetu sisi. Suffidati shayatin, mashaitani wanafungwa kwa minyororo. Wa maradatul jin, na wale majini walioasi pia wanafungwa. Jambo la tatu, wa ghulliqat abwabun nar, milango ya moto saba hufungwa. Subhanallah, kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna hatujapatapo kusoma pahala popote milango saba ya Jahannam kufungwa mwezi mzima ila ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tena milango huanza kufungwa usiku wa kwanza wa Ramadhan. Subhanallah. Lakini jambo jingine ambalo ni kubwa zaidi, wa futihat abwabul janna, milango minane ya janna hufunguliwa. Nini maana yake? Maana yake huu mwezi wa Ramadhan si mwezi wa kwenda motoni. Walidhalika milango saba yote ya moto imefungwa.
Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kufanya mema mbalimbali kwa ajili ya kuingia janna, na milango minane ya janna tumekwisha funguliwa. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu milango ya moto akasema, falam yughlaq falam yuftah minha babun, milango yote saba ya Jahannam hufungwa Ramadhani itakapoingia, hautofunguliwa hata mlango mmoja mpaka Ramadhani iishe. Hal kadhalika upande wa janna, falam yughlaq minha babun, milango ya pepo haitofungwa mwezi mzima wa Ramadhan mpaka Ramadhan itakapoondoka. Kisha Allah anamleta Malaikatu Rahman. Subhanallah, Allah anamleta Malaikatu Rahman usiku wa kwanza wa Ramadhan. Malaika anatoa tangazo, wayunadi munadin, na atanadi mwenye kunadi. Wakati gani? Ndani ya usiku wa kwanza wa Ramadhan atasema, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutafuta kheri sogea mbele, huu ndo mwezi wa kufanya kheri. Ewe mwenye kupenda kheri sogea mbele, fanya jitihada, fanya bidii, huu ndo mwezi wa kheri. Wa ya baghi shari aqsir, na ewe mwenye kupenda shari, mwenye kupenda maovu, ewe mwenye kutafuta maovu na madhambi na shari, aqsir, achana na mambo ya shari, mambo ya maovu, mambo ya madhambi. Huu si mwezi wa kuchuma madhambi. Baadhi yetu tunajitia hamnazo. Malaika ananadi kwa amri ya Allah, wapenda kheri njoeni, fanyeni kheri ndani ya mwezi wa kheri, mwezi wa Ramadhan. Wapenda shari stop, acheni kufanya shari, acheni kufanya maovu. Kuna watu wanajifanya hamnazo na kutia pamba katika masikio yao, wanaendelea kana kwamba wanamkhazi Malaikatu Rahman na kuendelea kufanya madhambi yao. Subhanallah. Pokea sasa maneno ya mwisho katika hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anasema, walillahi utaqa'u minan nari wadhalika kulla laila, na Allah huwa acha huru na moto, hufuta majina ya waja wake katika faili la watu wa motoni kila usiku wa Ramadhan. Katika hadithi ya Jabir aliyoipokea Imamu Ahmad katika Musnad kwa nambari 21698 na Imamu Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 1643, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna lillahi inda kulli fitrin utaqaa wa dhalika fi kulli layla. Takbir, takbir, subhanallah. Sikilizeni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anasema, Allah kila mnapofungua kinywa huwa acha huru na moto waja wake kila usiku. Yani kila mnapofuturu usiku wa Ramadhani umeingia, Allah anatoa msamaha, anatuacha huru na moto wale ambao tayari wamekwisha andikwa katika faili la watu wa motoni. Yani usiku kwa mfano tayari ni Ramadhani, usiku wa leo unafungua kinywa, Allah anatoa amri kwa malaika, futa jina la fulan mja wangu katika faili la watu wa motoni, nimekwisha muacha huru na moto. Alafu wewe unachati na demu wako, alafu wewe unaacha kuswali tarawih, una kikapu chenu kinaitwa Ramadhan Cup, Akili yako wafikiria kwenda kucheza ball. Miezi 11 huchezi ball usiku, unacheza ball Ramadhan. Hivi tumia akili ya kuzaliwa. Malaika wamepewa amri, futa jina la fulani katika faili la watu wa motoni, alafu anakukuta baada ya kufuturu tu uko pale Makadara ground unamkombatia demu wako, jina lako litafutwa katika faili. Ukimwona mtu anamuasi Allah mpaka ndani ya Ramadhan, huyo ana mambo makuu mawili: nafsi yake ni mbaya kweli kweli, na nafsi yake ni khabithi kweli kweli. Allah huwaacha huru na moto waja wake. Unapofungua kinywa, we unafungua kinywa kwa haram, vipi unatarajia Allah atakuacha huru na moto wake? Ndugu zangu Waislamu, baadhi yetu tumejizima data na tunajifanya tumedata, lakini leo wacha mimi niwaweke sawa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hebu sikilizeni Allah Mola wetu, muumba wetu, mlezi wetu, kila kitu chetu. Allah kila usiku hushuka kutoka juu ya arshi yake mpaka katika mbingu ya dunia. La ilaha illa Allah. Anakukuta unazini ndani ya Ramadhan. Sikiliza, Imamu al-Bukhari hadithi hii ameipokea katika sahihi yake kwa nambari 1145 na al-Imamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 758. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ila as-samai dunya, hushuka Mola wetu mtukufu kutoka juu ya arshi yake mpaka katika mbingu ya dunia, hatta yabqa thuluthu llaili al-akhir, hatta itakapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku. Ulama tauhid wanasema yanzilu nuzulan yaliqu bijalalihi wala yushbihu ahadan min makhluqatihi, anashuka ushukaji unaolingana na utukufu wake na haufanani na yeyote katika waja wake. Usiku ndugu zangu, wanga ndio muda wao mzuri wa kuwanga. Usiku ndugu zangu ndio majambazi muda wao wa kufanya ujambazi. Usiku ndugu zangu ndio muda wa wezi kufanya uwizi wao. Usiku ndugu zangu ndio muda wa wahasharati, wazinifu na wachafu kufanya uchafu wao. Wamesahau ya kuwa kila usiku, thuluthi ya mwisho ya usiku, Allah malikul mulki wa malikul muluk, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, anashuka mpaka katika mbingu ya dunia kwa maslahi yetu, kwa ajili yetu. Sikiliza, Allah akishuka anasema nini? Yaqulu man yad'uni faastajiba lah, nani mwenye shida, nani mwenye maombi nimuitikie. Muda huo huna habari, umejizima data na shavu lako limejaa, utadhani unapuliza turumbeta, miraa imejaa katika shavu. Pembeni una watoto wa Kiislamu unawalaghai kwa ajili ya kutaka kuwapa sikukuu. Allah anashuka anasema, man yad'uni faastajiba lah, nani wa kuniomba nimuitikie. Na wewe wakati huo unamwita demu wako, tukutane kule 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 kule, street ya haram, street ya kuvunja tahara ya Ramadhan. Nyinyi mnaijua inaitwaje? Sikiliza, Allah anasema tena, man yasaluni fa'utiya, nani ananiomba nimpe. Hapo ulipo una shida nyingi sana. Waswahili Dar es Salaam, jiji la gharama, tunasema hapo ulipo pangu pakavutia mchuzi.
Moja haikai, mbili haikai. Maisha yako ni magumu, unalalamika kila siku, mimi sijatoboa, wenzangu wametoboa kimaisha. Wataka maisha mazuri, ile taimu ambayo Allah anapokea dua za viumbe akupe maisha mazuri, uko ndani ya haram. Vipi Allah atakusaidia wewe? Kisha Allah anasema man yastaghfiruni faaghfira la, nani aliyenikosea sana anataka msamaha wangu, niko tayari kumsamehe. Wewe umekumbatia, wewe unazini usiku wa Ramadhan, maskini wa Mungu, hakika wewe ni fungu la kukosa. Allah katika Suratu Nisa anasema yuridu Allahu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu. Yuridu Allahu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan adhima. Allah anataka mtubie kwake, Allah anafurahia mkirejea kwake, lakini wale wenye kufuata shahawat, matamanio ya nafsi zao, wanataka mudate, muharibikiwe siku zote. Unajua kwa nini Ramadhan imekuwa ni mwezi bora kuliko miezi yote? Kwa sababu ya kuhusishwa Qur'ani tukufu ndani yake. Qur'an imeshushwa ndani ya mwezi, ndugu zangu, ndani ya mwezi wa Ramadhan. Je, Qur'an imeshushwa mchana wa Ramadhan au usiku wa Ramadhan? Semeni. Usiku wa Ramadhan. Sikiliza Allah anasemaje? Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeshushwa ndani yake. Wengine mpaka 10 la mwisho. Subhanallah. Kuna hadithi inasema Ramadhan awwaluhu rahma, mwanzo wake ni rahma, wa awsatuhu maghfirah, na katikati yake ni maghfirah, wa akhiruhu itqun minan nar, na mwisho wake ni kuachwa huru na moto. Ulamaul hadithi, hadithi hii wameikataa, na ni hadithi inayopingana na hadithi sahihi zaidi iliyosema walillahi utaqa'u minan nari wa dhalika fi kulli laila, Allah huwaacha huru na moto waja wake kila usiku wa Ramadhan. Wakati hadithi hii inasema kumi la mwisho tu peke yake watu wanaachwa huru na moto. Sasa basi, kumi la mwisho ni kumi bora sana. Ndani ya kumi la mwisho inapatikana Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi lailatil qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajri. Kuna watu malaikatu rahman biqiyadati Jibril alayhi salam, malaika wanashuka kutoka mbinguni kwa wingi mkubwa sana chini ya usimamizi wa Jibril alayhi salam ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Jua likizama tu sisi tunaswali maghrib, baada ya hapo tuko nyumbani tunafuturu, malaika wamekwisha tanda katika ardhi yetu, wako na Jibril alayhi salam. Na Jibril anakuona na malaika wanakuona. Kumi la mwisho unacheza mpira babu. Kumi la mwisho unanunua wasichana wa Kiislamu uwaharibu, wape pesa za sikukuu. Wewe utakuwa na kheri, wewe utakuwa na baraka ya Allah.
Malaika wanashuka kufanya nini? Twende katika Suratu Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Hakika sisi tumeiteremsha Quran ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Sikiliza ndugu yangu vizuri kweli kweli. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an ndani ya usiku uliobarikiwa. Aya inayofuata inasema fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo hubainishwa, hudadavuliwa, huchambuliwa, kuwekwa wazi mambo ya waja, kila jambo ambalo Allah amelihukumu. Kama kuna kitu kinaitwa qismatu rizqi, haipatikani nusu ya Shaaban, binasi alquran, kwa nasi ya Quran qismatu rizqi hupatikana katika Lailatul Qadri. Aya hii inayosema fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Aya hii Abdullah ibn Abbas na wengine wengi katika as-salaf as-salih wanasema Allah ndio huweka wazi ajali za watu, ahadi zao za kufa, riziki za watu. Ndio utasikia fulani kajaliwa kwenda haji mwakani. Lailatul Qadri ndio Allah anarenew mambo ya waja wake. Badala wewe Allah kuwekee mambo yako kuwa mazuri, kuwa supa, ndani ya Lailatul Qadri unakukuruka na mademu na totos. Badala ya usiku ule Allah kunyoshee mambo yako, wewe ndo kwanza unakukuruka na mademu na totos. Usiku ndugu zangu ndio muda mzuri wa kumwomba Allah msamaha na sio muda wa kumuasi Allah. Katika suratu Dhariyat Allah anasema kuwazungumza wacha Mungu, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, walikuwa wakilala muda mchache kweli kweli usiku, bali usiku wa manane wanaamka kumwomba Allah msamaha. We usiku wa manane unageuka kuwa nyao, mshirikina mkubwa, mchawi mkubwa, unaruka na maungo. We usiku ndo unakaba watu, we usiku ndo unawaibia watu, we ndo usiku muda wako wa kumuasi Allah na kufanya zinaa. Na kwa taarifa yenu vijana wa Kiislam, zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa mbele ya Allah. Nenda katika Suratul Furqan, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, shirki ni ya kwanza. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, kuua ni dhambi ya pili kwa ukubwa. Wala yaznun, wala hawazini. Zinani top 3. Mzinifu ana nyota tatu. Mheshimiwa Waziri atatuambia kijeshi, ukiwa na nyota tatu unakuwa nani we? Afande wa kawaida, sergeant sijui na ISP sijui unakuwaga nani? Sijui nisaidieni. Brigadier, koplo. Wazinifu wote ni makoplo na manini? OCS. Kwa nini? Kwa sababu zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa mbele ya Allah. Msikiliza Imamu Shafi'i akizungumzia zinaa anasema nini? Man zana bi alfai dirhami fi baitihi yuzna bi ghairi dirhami, man zana yuzna bihi walau bijidarihi, law kunta ya hadha labiban fafhami, inna zina daynun fa in ikhtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Mwisho akamaliza akasema law kunta min sulalati tahirin ma kunta hattakan lihurmati muslimi. Atakayezini kwa pesa, wachukua kruza yako aliyokupa Allah, neema ya kipando kakupa Allah, unakwenda kwenye maeneo ya Makadara, uwanja ambao ndani yake hufanyika mashindano ya Quran, unatafuta mabinti wa Kiislam sawa na watoto wako wa kuwazaa, unawashawishi na kuwalaghai kwa pesa zako. Alimamu Shafi'i anasema atakayezini kwa pesa nyumbani kwake kutaziniwa bu.
Atakayezini naye ataziniwa hata kupitia katika ukuta wake, lau kama una akili lifahamu hilo. Akasema hakika ya zinaa ni deni, ukishalichukua walipaji watatoka nyumbani kwako. Na hakuna watu wana uchungu na dada zao na mabinti zao kama wazinifu, si ndio? Al-Imamu Shafi'i, mmoja katika wema waliopita, imamun adhimun wa imamu dunya fi asrihi, anasema ukizini na wewe utakuja kuziniwa. Naam, ndugu zangu Waislamu, muda huu kwangu ni muda finyu sana, lakini nondo nilizoziandaa leo, Allahu akbar, Allahu akbar. Niwaambie wanaomuasi Allah usiku wa Ramadhan, dhalika alladhi ya'si Allah fi layali Ramadhan, anayemuasi Allah usiku wa Ramadhan, alam ya'lam bi anna Allah yara, hivi hujui kama Allah anakuona? Dhalika alladhi ya'si Allah fi layali Ramadhan, yule anayemuasi Allah usiku wa Ramadhan, yahsabu an lam yarahu ahad, hivi anadhani hakuna aliyemuona. Dhalika alladhi ya'si Allah fi layali Ramadan, anayemuasi Allah usiku wa Ramadan, ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, hivi anadhani hakuna anayemweza. Dhalika alladhi ya'si Allah fi ليالي رمضان ألا يعلم أن رب النهار هو رب الليل. أنا معاصي الله usiku wa Ramadan na akamstahi Allah mchana wa Ramadan, hivi hajui ya kuwa Mola wa mchana ndiye Mola wa usiku? Dhalika alladhi ya'si Allah في رمضان، ذلك الذي يصوم في نهار رمضان ويعصي الله في ليله. أنا يمطيع الله mchana wa Ramadan na kamasi Allah usiku wa Ramadan. Hujawahi kusikia kauli ya Allah katika suratu An-Nahli, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Allah anatutahadharisha tusije tukawa kama bibi kizee mwenda wazimu aliyekuwa akiishi katika mji wa Makka, aliyekuwa akifuma mkeka wake au ukili wake. Ukishakamilika umekuwa mkeka mzuri, sasa anaweza kuuza au anaweza akatandika akakalia, anaanza kufumua tena mkeka wake, kazi bure. Unachuma thawabu nyingi sana mchana wa Ramadhan, usiku unakuja kutia doa na dosari thawabu zako na ibada zako ulizomfanyia Allah jalla fi ulah. Isma ayuha almughaffal, sikiliza wewe mughaffal uliyeghafilika. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-siyamu wal yushaffi'ani li sahibihima yawm al-qiyama, funga na Ramadhan, funga na Ramadhan, hivi viwili vitakuja kuwatetea watu wao siku ya Kiyama. Yaqulu siyam, funga itasema mbele ya Allah, ay rabbi, e Allah, mana'tuhu at-ta'ama wash-sharaba wash-shahwata fashaffi'ni fihi. Allah, na kuomba unipe ruhusa ya kumtetea mja wako huyu. Mja wako huyu nilimzuia na vyakula vyake vizuri mchana wa Ramadhan, nikamzuia na vinywaji vyake vizuri vya baridi vya halali mchana wa Ramadhan, nikamzuia na matamanio yake ya kumwendea mke wake wa halali mchana wa Ramadhan. Nipe idhni leo niweze kumtetea. Allah anaipa funga ruhusa kuwa shafii, mtetezi kwa mtu wako. Qur'an itakuja itasema, ya Rab, mana'tuhu an-nawma fashaffi'ni fihi. Allah, nakuomba mja wako huyu nilimzuia na usingizi usiku, ilikuwa halali kama analala ni muda mchache, muda wote alikuwa akinisoma mimi Qur'an. Allah, nipe idhni ya kumtetea.
Kisha vyote viwili vitakuwa maloya wako, mawakili wako, watetezi wako, na wakisha kutetea Allah lazima apokee utetezi wao. Na hitimisha nasema na aya hii ya mwisho katika Suratu Fussilat. Allah anasema wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nari fahum yuza'un. Kumbukeni siku hiyo watakapokusanywa maadui wa Allah na kugawanywa makundi kwa makundi na kupelekwa motoni. Hatta idha ma jauha, hata watakapoijia sasa moto wa Allah, shahida alaihim sam'uhum, masikio yao yatatoa ushahidi. Ya Rabbi, aliniumiza sana kwa disco dancer. Ya Rabbi, alikuwa mzee wa TikTok usiku, kazi yake anaangalia viuno na mauno ya wasichana. Bebi nitakupa roho, bebi nitakupa moyo, bebi nitakupa maini, bebi nitakupa mafigo, bebi nitakupa mwili mzima. Ndo zake anapenda zile za kupewa mwili mzima. Mola wake aliyemuumba hajawahi kumwambia ya Rabbi nakupa nafsi yangu yote kwa ajili yako. Masikio yatatoa ushahidi kwa haramu iliyopata kusikia. Wa absaruhum, macho yatatoa ushahidi kwa haramu iliyoshuhudia. Wa juluduhum, cha kushangaza zaidi, ngozi yako hii itatoa ushahidi. Ngozi zao zitatoa ushahidi bima kanu ya'malun, kutokana na yale waliokuwa wakiyafanya. Mwanadamu hatoshangazwa na masikio yake kumsaliti na kumtolea ushahidi, wala macho yake kumsaliti wala kumtolea ushahidi. Atashangazwa na ngozi kuongea kitu mustahil. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, watauliza ngozi zao, ngozi yangu, kwa nini umenitolea ushahidi? Lotion za kila aina nilikuwa nikikupaka, nilikuwa nikikuhendo na kutunza, ulikuwa ukishaini, ukipendeza, ukikaa mbele ya watu. Ngozi yangu sijawahi kukusaliti, nilikuwa nakupenda sana, nimekutunza sana. Leo unanisaliti, unanimaliza mbele ya Allah na kunitolea ushahidi. Ngozi itasema tena kumjibu, qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Ngozi itasema kosa si langu, aliyenifanya leo nitamke ni Allah anayetamsha kila kitu. Wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un, naye Allah ndiye aliyekuumbeni tangia awali na kwake mtarejea. Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala junudukum wala juludukum, na wala mlikuwa si wenye uwezo wa kujificha ili masikio yenu yasiwatolee ushahidi, macho yenu yasiwatolee ushahidi, na ngozi zenu zisiwatolee ushahidi. Lakini nyinyi dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, mlikuwa mkidhani ya kuwa Allah hajui mengi mnayoyafanya. Rudi katika suratu Ali Imran, inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah hakuna linalojificha kwake liwe ardhini au mbinguni. Nahitimisha muhadhara wangu huu kwa masharti matano aliyopata kuyatoa al-Imam Ibrahim Ibn Adham kumwambia mmoja katika watu. Kampa masharti matano, kama unaweza haya masharti unayaweza, ruhusa umasi Allah. Sharti la kwanza, kwa Kiswahili ninasema kuokoa muda. Sharti la kwanza alimwambia, ukitaka kumasi Allah basi hakikishe usile katika riziki yake. Na kuulizeni nyinyi wavulana wa Kiislamu na wasichana wa Kiislamu wa Mombasa. Mombasa ni mji adhim, mji wenye historia wa ilmu na mashekhe na maulamaa. Na kuulizeni, nyumbani kwa wazazi wenu hamuli chakula?
Kwa nini mkifungulia kinywa tu mnakimbilia kwenye barabara ya Makadara? Mnaenda kula nini? Hamjashiba? Mnataka ice cream. Nyinyi watoto wadogo mnakula ice cream. Sasa sikiliza, ukitaka kumasi Allah basi hakikisha usile riziki zake, katafuta riziki za asiyekuwa Allah. Sharti la kwanza hilo. Sharti la pili, ukitaka kumasi Allah toka nje ya ardhi yake, kafanyie maasi nje ya ardhi yake. Barabara ya Makadara ni ya Allah na ardhi itasema siku ya Kiyama. Sharti la tatu, ukitaka kumasi Allah nenda ukamasi pahala ambapo hawezi kukuona Allah, kajifiche pahala ambapo Allah hawezi kukuona. Lakini wewe unajificha pahala baba yako asikuone, mama yako asikuone, ndugu zako wasikuone, mashekhe wasikuone, viongozi wasikuone. Unamfanya Allah kuwa hana thamani yoyote mbele yako. Unashindwa kujificha mbele ya macho yake. Unaridhia poa tu, hata akiniona yeye mi sina shida, na mimi naogopa wanadamu, simwogopi yeye. Huko ni kumdharau Allah na kumdhalilisha Allah jalla fi ulah. Ukitaka kumuasi Allah, sharti la nne, ukitaka kumuasi Allah, malakul maut akija kuchukua roho yako, mwambie nipe taimu niweze kutubia kama atakuruhusu. Sharti la tano, ukitaka kumuasi Allah, akhera ukiingizwa motoni kwa sababu ya madhambi yako na machafu yako, wale malaika azzabania wa motoni wakija kukuchukua kukupeleka motoni, badilika uwe Bruce Lee au Van Damme, pigana nao. Nani anaweza haya masharti matano? Wito wangu kwa wazazi wa Kiislamu wa Mombasa, sisi kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, maovu yapo na machafu. Sasa hivi hakuna pahala pamesalimika. Wallahi kwetu kuna barabara inaitwa barabara ya Temeke, ambako mimi ndio naishi wilaya ya Temeke. Nje ya Ramadhani wanawake wanajipanga barabarani, wanajiuza na wanavaa nguo za ajabu sana. Ramadhani ikifika, wallahi unawahisabu hata watano hawafiki, kwa sababu waliobakia wote si Waislamu. Hata wale Waislamu waliodata wanaojiuza wanaheshimu Ramadhani. Kwa nini vijana wa Mombasa hamuheshimu Ramadhani? Hamtaki Allah awafutie madhambi yenu, awape, awaache huru na moto? Time ya kuwaacha watu huru na moto ni usiku na wala si mchana. Wazazi, na kuuliza wewe mcha Mungu ambaye unafuturu kidogo ili usishibe sana, ukasimame tarawih katika misikiti yetu mizuri ya Mombasa, watoto wako wanaenda wapi? Mbona hawako na wewe msikitini? Wasichana wako unajua wakishatoka na wao wanatoka. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu, waokoeni familia zenu na moto. Waquduha nnasu walhijara, kuni zake ni watu na mawe. Hautokuwa na kheri wala ibada zako ikiwa wewe unatoka na huamrishi watoto wako kusali. Bwana Mtume anaambiwa wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe familia yako kuswali na wewe endelea na salah. Ismail alayhi salam ameambiwa nini? Allah anasema wa kana ya'muru ahlahu bisalati wazakati wa kana inda rabbih mardiya, alikuwa akiamrisha familia yake. Wito wangu ni huu na ujumbe wangu ni huu, na nakuombeni radhi sana kwa muda kwenda sana, na hii si time ilikuwa si rafiki sana, na mengi nimeyaruka muhimu kuhusiana na utukufu na uzito na mambo makubwa yanayopatikana usiku wa Ramadhan, ambapo mimi na wewe hatujui. Badala ya kujikurubisha kwa Allah na kumnyenyekea Allah, sisi ndo kwanza tunavunja majungu na masufuria na tunafanya haram ndani ya Ramadhan. Allah niongoze mimi na waongoze vijana wa Kiislamu.
Amin.
Allah niongoze mimi na waongoze wavulana wa Kiislamu na wasichana wa Kiislamu na Waislamu wote kwa ujumla. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.